Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeonekana kwamba kinaendelea kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Bwana Harmonize na Hamisa Mobetto bwana, kuna possibility kwamba hawa wawili bwana wanapendana, wako katika mapenzi mazito, na hii imejionyesha kutokana na kwamba Harmonize alionekana siku ya juzi akiwa yuko na Hamisa, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba nini kinachoendelea bwana kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Hao wawili wanaonekana kama vile wamekuwa wako close ghafla mno, na Hamisa mwenyewe aliposti katika Insta story kwamba yuko na Harmonize akiwa anamshauri baadhi ya vitu kama vile kwamba aache kunywa pombe, yani anamshauri rafiki yake BFF mwenyewe aliandika hivyo, aache kunywa pombe. Na Harmonize naye pia akaja akaposti akamwandika Hamisa BFF na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day tukaona wakiwa wako pamoja usiku kama vile ulikuwa ni muda umeenda kweli kweli. Na Harmonize alionekana akiwa yuko na Hamisa kama vile wanaelekezana hivi, labda kama kila mtu hivi labda anamuelekeza mwenzie kabla hawajaachana na nini, walikuwa wako very close ambapo huko mitandaoni kukaanza rumors kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto bwana ni wapenzi, na hizi rumors bwana zikasababisha mtu ambaye tulikuwa tunamuona na yeye naye pia alikuwa yuko karibu na Harmonize, Rushaynah, achukie. Harmonize naye pia ikaonekana kwamba Rushaynah amekasirishwa na ukaribu ambao uliopo kati ya Hamisa Mobetto na alionyeshwa kwamba alichukizwa na ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Hamisa na Harmonize. Yani huyo hapo namzungumzia Rushaynah. Yani Rushaynah alionekana kama vile amemind hivi kwa namna moja au nyingine mpaka ikafikia hatua ya kumblock Harmonize. Umeona bwana? Sasa baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia jambo lingine tena la kipekee kidogo kutokana na kwamba Hamisa bwana baada ya kuonekana yuko close na Harmonize na Rushaynah akawa amemind na kuamua kumblock Harmonize, Hamisa ndo kwanza ukaribu na Harmonize unazidi kuongezeka na anasupport kila kazi ambayo Harmonize anaitoa, hususan kazi hizi hapa ambazo sasa hivi hapa hivi karibuni tu Harmonize amezitoa. Anazungumzia ngoma ya Single Again. Moja kati ya project ambazo ni kali kweli kweli. Tunafahamu kabisa kwamba project hii ya Harmonize ya Single Again bwana ni moja kati ya ngoma kali sana kwa sababu yenyewe tu ilikuwa iko vizuri. Sasa amekuja kufanya remix na msanii ambaye anafanya vizuri vile vile kutoka Nigeria, so of course lazima ngoma iwe on fire to the maximum. Sasa Hamisa ameonekana akiwa anaisupport ngoma hiyo. Nikisema kwamba anasupport ni kwamba ukiona celebrity amerekodi video anafanya challenge ya msanii mwenzie au ya celebrity mwenzie, ujue kabisa hapo anamsupport au anampromote, ukizingatia kwamba hawa watu ni kwamba wana fan base kubwa sana. Hamisa Mobetto ana follower wengi sana huko Instagram. Kwa hiyo Hamisa akiwa anaonyesha kama vile ana enjoy na anaipenda nyimbo ya Harmonize ya Single Again remix ambayo amefanya na Ruger kutoka Nigeria, anamaanisha kwamba hata fan base yake pia itaanza kufuatilia na kukubaliana na kazi hiyo, which means kwamba ni kama vile amemsupport kwa kumpromote Harmonize. Umeona bwana? So Hamisa ameonekana akiwa ana promote ngoma hiyo ya Harmonize, which means kwamba kama ni urafiki basi urafiki umenoga kweli kweli, hawa wawili urafiki wao umekuwa ni wa hali ya juu. Sasa kama ni urafiki tu, imekuwaje Rushaynah amejisikia wivu na kumblock Harmonize? Kwa sababu ukizingatia ni kwamba Rushaynah bwana alionekana kwamba alikuwa yuko nyumbani kwa Harmonize siku ile ya All White, ya White Party au ile remix party ambayo alifanya pale nyumbani kwake Harmonize Konde Village. Umeona bwana? Lakini kukawa na hizo rumors kwamba Rushaynah na Harmonize pia ni kuna jambo linaendelea baina yao, na ilikuwa inaonekana hivyo kutokana na kwamba Rushaynah bwana alikuwa yuko nyumbani kwa Harmonize. Yani Rushaynah ametoka Dubai, Harmonize ndo alienda kumpokea airport akafikia nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo. Lazima mtu ufikirie mara mbili mbili kwamba ujiulize kwamba nini haswa kinachoendelea baina yao. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hayo yote, it is what it is. Sasa hivi ni kwamba Hamisa huko anaonekana kwamba yuko karibu mno na Harmonize, ana support kazi zake, na ukizingatia kwamba Hamisa bwana ana ka story fulani hivi kanachoendelea kati ya ana memories au ana story fulani hivi na Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba huyu ni baby mama wa Diamond Platnumz, kwamba Hamisa bwana alishawahi kuzaa na Diamond Platnumz, wana mtoto mmoja anaitwa Abdul au kwa jina lingine anaitwa Dylan. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment au baadhi kwanza ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili la Hamisa kuonekana kama vile anamsupport sana Harmonize. Kuna mtu hapa amepost amesema kwamba Hamisa amekuja kwa spidi kweli kweli, sijui imekuwaje tena. Ameandika hivyo kwamba Hamisa amekuja kwa spidi sana katika swala zima la ukaribu wake yeye na Harmonize. Na Hamisa anaonekana kabisa kwamba ana furaha kweli kweli kusikiliza au anaenjoy na anafurahishwa na kazi za Konde Boy. Haya, kuna page nyingine hapo akaja akaripoti pia kuhusiana na the same thing wakiwa wameandika kwamba Hamisa amepagawa, haoni wala hasikii kwa Harmonize. Umeona eh? Hiyo yote ni kutokana na hiyo ngoma ya Single Again na ukaribu wao ambao umeonekana siku za hivi karibuni. Akaandika tena hapa chini katika caption, kuna page hapa imeandika hapa katika caption kwamba safari hii Harmonize sio range tena, atahonga mpaka ndege. Mambo hayo. Watu wanasema kwamba sasa hivi Harmonize hatoonga tu range kama alivyofanya kwa Kajala, maana sasa kwa Hamisa ataonga mpaka ndege, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Kajala ni msichana mrembo lakini umri wake umeenda. Sasa Hamisa naye pia ni msichana mrembo lakini umri pia bado mdogo. Kwa hiyo hapa sasa kama kule kwa Kajala ambaye umri umeenda alionga renji, watu wanakwambia huku kwa Hamisa sasa binti mbichi kama hivi ataonga ndege. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki hapa. Kuna mtu hapa amekusema kwamba kuna mtu hapa naye pia amepost akasema kwamba yangu macho na ninavyomjua Harmonize hamcheleweshagi mtu, na vile anajua ni timu pinzani wa ex wake, basi hapa tutaona mengi. Umeona bwana, watu wanajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto na Kajala hawana maelewano. Inavyosemekana huko mitandaoni kwamba Hamisa na Kajala hawana maelewano mazuri bwana, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo Kajala alivizungumza kumhusu Hamisa kwamba Hamisa alikuwa anamchukua binti yake Paula anampeleka kwa Rayvanny kipindi kile ambapo ndio ilikuwa inaonekana kwa mara ya kwanza kabisa Paula yuko na mahusiano na Rayvanny, na kuna video ikavujishwa Paula anamuita Rayvanny daddy. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tokea kipindi kile Hamisa alichukizwa sana na maneno ya Kajala kwamba eti yeye Hamisa alikuwa anamchukua Paula anampeleka kwa Rayvanny. Umeona? So hivyo ndivyo hali ilivyokuwaga tokea kipindi hicho, kukawa hakuna maelewano mazuri baina yao. Sasa this time around Harmonize baada ya kuachana na Kajala na baada ya kutupiana maneno huko mitandaoni, kutiana aibu na Kajala na nini, ameonekana Harmonize akiwa yuko close na Hamisa Mobetto, ambapo Hamisa bwana na Kajala kidogo mambo sio mazuri. Kwa hiyo hawa wawili bwana wameungana, wameclick, wana chemistry ya vitu vingi. Haya, ngoja tucheki hapa comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hili. Kuna mtu amesema kwamba bwana, busu la asubuhi kutoka kwa muhasibu wa daladala. Haya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mashavu kama anapuliza puto. Kwa mtu ambaye amekuja amesema kwamba international seller. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli ashajipanga Hamisa, maana kuhonga renji kwetu ni kawaida tu. Umeona bwana. Haya, so hivyo ndivyo watu wanavyosema kwamba Hamisa, watu wanasema kwamba Hamisa lazima atamchomoa Harmonize range. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na swala hili. Unahisi kwamba kweli Hamisa na Harmonize ni mtu tu na rafiki yake, yani ni mtu na BFF wake kama wenyewe wanavyoitana, au kuna mapenzi kati yao? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.